E bwana, mambo ni aje? Mambo ni gani mwanafamilia wa 2gether 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady pamoja na mtoto wake TIFFA. Leo tunafahamu Zari Boss Lady anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 Septemba mwaka 1980. So leo anakamilisha miaka 42 ambako anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So nimetoka kuletea story na sasa hivi hapa tuko na video hapa pia ambayo kaweza pia kuiposti mood ya leo Zari Boss Lady akiwa na TIFFA hapa wakiwa wanacheza kweli kweli na kufurahi kwa pamoja. Mood ya leo imekolea kweli kweli, unaona bwana. So watu wamempa sana sifa TIFFA kwamba TIFFA ni mtoto ambaye kiukweli ni mjanja, mtoto ambaye watu wanasema kwamba pundamilia hawezi kuzaa farasi. Kweli Zari ni pundamilia. Mwingine anasema kwamba kweli twiga hazai pundamilia. Mwingine pia akaja akasema nyoka hawezi kuzaa kobe. Mwingine anasema kwamba sisimizi hawezi kuzaa siafu. Kwa hiyo watu wamempongeza sana TIFFA kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda mbele ndo mtoto huyu anazidi kuonesha yeye ni nani, kuonesha na tabia zipi, kuonesha mtoto huyu anapenda nini. So anapenda sana kudance kuliko kitu kingine, anapenda sana kucheza kuliko kitu kingine, anapenda muziki, anapenda entertainment. Lakini baba yake alisema hawezi kuja kuwa mwanamuziki, labda atasimamia biashara ya muziki, atasimamia makampuni ya baba yake, atasimamia biashara ambazo baba yake sasa hivi anazisimamia za muziki. Nadhani jamani, tusizungumze sana, tuangalie hapo kitu gani ambacho Zari Boss Lady pamoja na TIFFA wamekifanya. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, pia akaja akasema kwamba mimi hapo nimempenda TIFFA tu kwa sababu kwamba yani hapo TIFFA ni mdogo, angelikuwa msichana we, anasema tungemkoma na mama yake, mtoto wa kike ana raha kweli kweli. Yakaja akasema sentensi yako nimeisoma mara nyingi sana, hebu ifafanue kidogo. Yani hapo tu TIFFA ni mdogo, angekuwa msichana kwani hapo ni mvulana? Eti anasema tungekoma na mama yake. Yani wewe na mama yake wa TIFFA ndo mungekoma. Anasema mungekomeshwa na nani? Yakaja akasema yani TIFFA angekuwa ni msichana miaka kama 18 tungekoma zile out za mama na mtoto. Anasema kwamba mimi nimemuelewa hivyo. Mwingine akaja akasema kwamba anatamani umri urudi nyuma huyo Zari Boss Lady, lakini ndo hivyo basi tena haiwezekani. Yakaja akasema kwamba wabongo na umri wa Zari Boss Lady sijui nani kawaroga, kwa sababu kwamba lakini umri umekataa kusogea kwake, anaonekana ni mdogo kuliko wewe. Mwingine akaja akasema sasa umri umeingiaje hapo jamani, kwa sababu kwamba looks younger than you thought. Mwingine akaja akasema kwamba kwa juu unamuona Zari Boss Lady ni mzuri, lakini humo ndani ya mwili wake kashazeeka. Akaja akasema kwamba unatamani haya bwana. Huyo mwingine akaja akasema una njaa ya maisha wewe na ushambo na kusumbua. Tangu umezaliwa mbona hujabaki na mwaka mmoja? Umri sio tatizo, fala wewe. Binadamu anapozaliwa umri unaenda mbele mpaka kufa. Yaani mtu asifurahia maisha yake kisa umri, pumbavu kabisa wewe. Hata uwe na miaka 100, furaha, burudani, mahusiano, yani kila kitu kipo pale pale. Umri wa mtu hauhusiani na maisha. Wewe na mbwa wenzio wenye miaka 2 mna nini cha maana kwenye maisha? Acheni mambo ya kipumbavu. Kwa sababu kwamba umri kwani ni dhambi jamani? Tunaishi mara moja tu. Ana enjoy maisha yake. Huyu akaja akasema kwamba si ndo hapo sasa, kwani umri ni ugonjwa?
Hawajui kukua ni kuzeeka, hakuna ambaye atabaki binti milele. Yakaja akasema yani utasema Zari Boss Lady na miaka tofauti na watu wengine duniani. Yani nashindwaga kuelewa wabongo mkoje, kwa sababu kwamba na mimi huwa nashangaa kweli yani. Alafu hao wanaosema hivyo ukiwaangalia na baki tu kucheka, kwa sababu kwamba acheni wivu jamani, hebu jikubalini na wewe kama wanavyojikubali Zari Boss Lady. Video ni nzuri, kucheza hakuna umri, yeye ni mkubwa kinamba tu, lakini kimaonekano bado ni binti mdogo sana mwenye miaka hata 18. Huyu akaja akasema kwamba itoshe tu kusema kwamba twiga hazai pundamilia. Kiukweli nimependa sana hii video, kwa sababu kwamba anamsukuma mtoto kwa kutumia kishundu, sijapenda. Kwa sababu kwamba Zari naye kujifanya mtoto mdogo. Yakaja akasema kwamba Zari mzuri, TIFFA ndo kabisa. Mungu awaweke vipenzi vyangu jamani, na Nila ni wake. Yakaja akasema yani hapo TIFFA mdogo angekuwa msichana tungekoma. Yakaja akasema kwamba mlisema Zari Boss Lady na miaka mingapi jamani, mwanamke mzuri huyu nyie. Kwa sababu kwamba sasa hii picha ndo uilinganisha na Zuhura kweli? Ah, nimekaa pale mujeni mnipige mawe. Kwamba eti sio picha jamani, ni peace. Kwamba sasa hii peace jamani ndo muilinganishe na Zuhura. Ya maandika PIC baada ya peace kabisa kama peace. Mwingine akaja pia akasema kwamba wowo la Zari lipo juu juu mno, yani hata jamaa yake akitaka kulishika lazima apande ngazi kwanza. Akaja akasema TIFFA ana unyama sana, yani suni atampita mshua. Kwa sababu kwamba sema huyu mtoto anajua kuliko mama yake kweli. Mondi kajizaa. Kwa sababu kwamba ile wowowo lilivyo juu juu kama mchwa. Mwingine akaja akasema kwamba aka katoto kama vile ni pisi jamani. Kwa sababu kwamba ulishawahi kusikiliza mziki mtamu ukakuingia kwenye damu. Hebu bonyeza link yangu hapo, utakuja kunishukuru baadaye. Mwingine akaja akasema kwamba mtoto wa mitandaoni mpaka akakue. Au basi tu. Yule mwingine akaja akasema jamani, huyu mtoto anasoma shule kweli, maana anapenda mitandao. Mwingine pia akaja akasema kwamba nani aliyeona tumbo la Zari Boss Lady la nyie? Haya mambo ya wazungu yanatufanya kama midori. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.